Saa ya uponyaji, saa ya ngurumo ya upako, ni saa ya kupokea muujiza wako. Amini kweli utafunguka. Saa ya maajabu, ishara na miujiza. Ni saa ya uzima.
Nakushukuru nabii.
Mungu wa GeorDavie, nakushukuru, umenifufua kutoka kwa wafu.
Tulikuwa wapagani, hatukumjua Mungu, lakini mtumishi wa Mungu umetuponya.
Mimi nilidaka neno tu. Nilikuwa na sukari, allergy, pressure, takataka nyingi kwenye mwili wangu. Aliposema pokea uponyaji, sikusikia mahali popote panauma tena.
Nikaanza kuchangamka kuwa kama watu. Sina tena kisukari.
Mahitaji yangu kwa kweli Mungu ameyajibu bila kutegemea. Nilikuwa sina kazi na hangaika. Mungu asikupungukie kwa upako mkubwa zaidi.
Yote hayo ni katika kipindi cha Ngurumo ya Upako kinacholetwa kwenu na Mheshimiwa Nabii GeorDavie.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niwaambie kwamba kwa niaba ya serikali ya ufalme wa Mungu, Yesu Kristo amefurahi sana kwamba umeukaribisha ufalme wa Mungu maishani mwako wakati huu. Kwa hiyo kila mtu ambaye umefika katika huduma hii, na mimi kama nabii ninapoongea neno langu ni sheria. Yaani nikishakwambia umepona, hakuna mtu atakayebadilisha. Yaani labda anayeweza kubadili ni wewe mwenyewe. Ukiangusha imani yako usiamini lile neno, basi japokuwa nimekutamkia, lakini lazima utakufa. Isipokuwa ukiamini wewe na mimi nilivyotamka, hiyo ndio sheria. Hamna sheria zaidi ya hiyo. Na ndio sababu nguvu hii inayotumika nayo inaogopwa na watu wa kawaida wa dini. Labda ngoja upige makofi vizuri, nitakwambia namna ya kufanya. Ngoja utapiga vizuri. Wangapi mmewahi kusoma habari za Mafarisayo na Masadukayo kwenye Biblia? Wangapi mmewahi kusikia habari za Mafarisayo na neno Masadukayo kwenye Biblia? Hata kusikia tu. Wengi, eh? Hebu nisikilize kidogo. Wewe unadhani wakati wa Yesu walikuwepo Mafarisayo na Masadukayo? Walimpinga Yesu mwana wa Mungu. Na yeye mwenyewe Yesu anasema, ikiwa walinipinga mimi mti mbichi, vipi ninyi mti mkavu? Unadhani katika umri wetu tunaoishi, Mafarisayo na Masadukayo ni watu gani? Mafarisayo na Masadukayo ni viongozi wa ulokole. Hao ndio Mafarisayo na Masadukayo. Unajua Yesu hana tatizo na Wakatoliki, hana tatizo na Waroman na Lutheran, hana tatizo na Anglican, hana tatizo na Waislamu. Yesu ana tatizo na walokole, kwa sababu walokole wanajifanya wanajua zaidi kuliko hii Biblia ilivyo. Kwa kama wewe umeokoka, umempokea Yesu, umefanya vizuri, lakini mimi nimekuletea sasa ujue kwamba upanue ufahamu wako wa wokovu uweze kufiti katika serikali kuu ya ufalme wa Mungu. Mmenielewa mpaka hapo? Narudia, ufalme wa Mungu, wokovu umo ndani ya ufalme wa Mungu. Ila wokovu peke yake, ndani yake hamna ufalme wa Mungu. Nimewablow kabisa. Na ninaijua kazi yangu. Wangapi mmewahi kusikia cheo kinaitwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa? Safi sana. Ukienda ofisini kwake unaona anababaika kufanya kazi majukumu yake. Kwa nini? Anayejua majukumu yake. Unaweza kushindwa kujua ukaona anahangaika hata mahali pa kuketi ajue akae wapi. Sasa nami pia katika ngazi yangu kama msemaji mkuu wa serikali ya Mungu nayajua majukumu yangu, na ninapokuambia niangalie hata machoni, sibabaiki, kwa sababu najua nimetumwa na Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Na ndio maana hapa setup ya huduma hii sio kanisa, ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Kama umezoea ile lugha ya makanisani kwamba ni kanisa, basi kanisa hili linakuwa ni la ufalme wa Mungu, au niweke vizuri, la serikali ya ufalme wa Mungu. Watu wamechoshwa na bla bla za makanisani. Watu wamechoshwa, watu wagonjwa. Angalia wagonjwa wamelala, wako pale. Ni kweli ama si kweli? Nataka niwaambie, sikuja kujaribisha. Nimekuja kumchukulia Bwana mavuno. Sikuja kujaribisha, sikuja kubahatisha. Inawezekana umeketi kwenye kiti unateswa muda mrefu, lakini utakapofika karibu yako, ufalme wa Mungu ukija karibu yako, ile nguvu ya upako itakayomiminika, uponyaji utakaoingia, utaona kitu cha tofauti maishani ambacho hujawahi kukiona wakati mwingine. Na unapoona hivyo, jua kwamba sasa ufalme wa Mungu umefika karibu yako. Kwa hiyo mimi siendi kufuata maono ya watu, ninayo maono tayari. Na maono ni sera ya ufalme wa mbinguni, ya kwamba Mungu hapendi mtu yoyote apotee, na wala Yesu hakuje kumhukumu mtu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na mimi utanisikia hapa hata siku moja nikikwambia wenye dhambi wakubwa ninyi, utakwenda motoni. Wao ndio wanaongea namna hii. Lakini Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Alisema nami nitawapumzisha, kwa maana mimi sikuja kumhukumu mtu, bali ulimwengu uokolewe kwa kuniangalia. Ndio maana ya katika mimi, ya katika Yesu. Yaani unapomwangalia Yesu Kristo, unapomtazama namna unasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Peke yako, kwa hiari yako mwenyewe. Au huamini? Nikutolee mfano mmoja zaidi. Zakayo, sema Zakayo. Zakayo alikuwa mtu mfupi. Alipanda juu ya mti ili amuone. Kila mtu unaelewa habari hiyo. Huyu dada hapa, usihuzunike sana mambo ambayo umepitia miezi 3.5 sasa. Huyu hapa mwenye nguo nyekundu, na machozi ambayo yamejaa katika moyo wako kama mtu anayekamua nguo, machozi kila mara kulia. Usihuzunike sana, kwa maana leo Yesu amekufungua na nguvu za giza zilizokutesa zitakuwa zikikuacha hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio supreme anointing. Sema supreme anointing. Kama unajua Kiingereza sema tena advanced technology. Sema advanced anointing. Safi sana. Hiyo ndio njia mimi ninayo operate kwayo. Niliwatolea mfano jinsi watu wanavyofanya kazi kwa nguvu, wanamuombea kwa kumtikisa mtu mpaka mtu akishatamkiwa kupona anaanza kuumwa shingo kwa ajili ya kushikwa. Lakini ngoja niendelee. Uko tayari niendelee na ule mfano? Zakayo alipanda juu ya mti. Lengo la kupanda juu ya mti ilikuwa aweze kupokea wokovu. Jibu swali. Safi sana. Ili amuone Yesu. Petro alisema hivi, tukuache wewe Yesu, tuende kwa nani? Kwa maana kwako kuna wokovu. Kuna maneno. Sasa nisikilize kwa makini. Tuko vizuri, niendelee? Alipanda juu ya mti ili amuone nani? Yesu. Yesu alipopita pale pale alimwambia Zakayo, wewe ni mwenye dhambi mkubwa, ni mtoza ushuru, unakwenda motoni. Kwa hiyo usinifuate hapa sasa hizi, maana nitakutia motoni sasa hivi. Alimwambia nini? Alimwambia Zakayo, shuka. Sio shuka tu, shuka upesi, kwa maana mimi leo Nitakuwa mgeni wako, nitakula pamoja nawe na nitakunywa pamoja nawe. Unaonaje Zakayo? Twende. Zakayo akasema, Bwana, ni mimi? Ni mimi kweli? Ni mimi ni mimi? Zakayo akateremka chini. Alipoteremka chini, uko tayari niongee? Alifika nyumbani akamkaribisha Yesu, na alipokuwa nyumbani, alipokuwa amemkaribisha Yesu, kilichotokea ni hiki. Wakati wakiwa wanakula, Biblia inasema Zakayo alisimama mwenyewe akasema, Bwana, nina jambo la kukiri. Endapo
Hebu sikizeni, nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimemdanganya mtu yeyote kitu, nitamrudishia kitu hicho mara nne.
nimemuibia mtu kitu au nimemchukulia, nitamrudishia mara safi. Wasomaji wa Biblia, mara 4. Hebu nikuulize swali. Yesu alimwambia kwamba umewaibia watu, kwa hiyo nataka urudishe? Yesu alimwambia unahitaji maombi ya ukombozi? Yes, sio kwamba niko kinyume, ila naongea habari za ufalme hapa. Yesu alimwambia unahitaji kufunga siku 21? Now, sasa namalizia neno hilo kwa kusema hivi. Yesu alimletea Zakayo ufalme wa Mungu. Zakayo alimwangalia Yesu akajihukumu yeye mwenyewe kwa kumtazama Yesu. Mimi nataka niwaambie neno ambalo Bwana aliniambia kutoka katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, ya kwamba watu hawa, Mungu aliniambia hivi, nitafanya agano nao. Mungu aliniambia watu hawa nitafanya agano nao, ya kwamba kati yao, zingatia, kama una kalamu andika vitu hivi. Hakuna mtu atakayeharibu mimba. Hakuna mtu atakayeacha kuzaa kama hajawahi kuzaa. Hakuna mtu atakayekuwa na kitu kilichovunjika katika maisha yake, yani kupata baraka zilizomegeka megeka au kuvunjika vunjika. Hakuna mtu atakayetembea katika maisha ya upungufu wa kitu chochote kwamba hawezi kukamilisha ndoto zake au maono yake. Come on now, mpe Bwana zaidi ya zaidi ya zaidi, piga nguvu zaidi makofi yako. Thank you Lord Jesus. Bwana amesema kama nilivyofanya agano nawe GeorDavie, ndivyo watu hawa nitakavyofanya agano nao. Hakuna mtu atakayeteswa na magonjwa kati yao. Ya kwamba kokote walikokwenda, nisikilize ile moja, kokote walikokwenda kutembea huko na huko na huko, njia zao nimesamehe, sitazikumbuka tena. Na ya kwamba kama kuna mtu ana ugonjwa wa kufisha, wa kufa, nimemfufua tangu tarehe hiyo ambao wamekuja mbele. Oh, hallelujah, hallelujah! Ya kwamba kama una ugonjwa wote wa kufisha, Bwana aliniambia kwa agano hili la kinabii, nimewafufua kuanzia hapo. Na kwa neno hilo nataka tu wewe mwenyewe, kama unajua una ugonjwa wote unaokutesa muda mrefu, simama mahali ulipo, popote pale, ugonjwa wa aina yoyote ule tu, wewe weka mkono kifuani, sema mara tatu, napokea, napokea, napokea. Rudia mara tatu tena, napokea, napokea, napokea. Haya, endelea kunyosha mikono miwili sasa, mshukuru Mungu kwa dakika moja mbili, mwambie Bwana asante kwa maneno ya kinabii ambayo ni sheria na hayatakaa yatanguke maneno haya kuanzia sasa. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Mama huyu, mama huyu, kabla hujaondoka, kuna kitu Bwana ananiambia kimechanganyika na damu yako, na damu yako ina hali fulani, hicho kitu kina uvimbe katika mshipa mmoja ndani ya system ya mwili. Kuna kitu kinatoa kama aina ya damu yenye usaha, na hii inamwagikia katika damu yako yote inavyozunguka. Na kitu hiki Bwana ananiambia kingekuwa hatari, Lakini kwa kuwa nimesimama hapa, ninatuma upako uje kwako kwa ajili ya uponyaji. Na kuanzia leo umepokea uponyaji mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu kwa ajili ya upako huu, unaweza kukata vifungo vyote na kuwa huru kabisa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Je, nimemsukuma huyu? Nimemfuata nikamsukuma karibu? Kwa nini nimepokea nguvu ya Mungu? Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu. Yaani hapa ndiyo serikali kuu ya ufalme wa Mungu iko. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwako. Hebu nataka Bwana mwenyewe asikie ukimpigia ukelele wa shangwe mkubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Keti. Keti. Udada anateswa na majini, udada huyu. Anateswa na nguvu za giza ambazo zinakuzunguka muda wote. Si, naweza, yani naona mambo mengi nikiwatazama, lakini nafanya kwa sehemu kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Nyosha mikono yako juu. Hiki kitu kilikutokea wakati fulani, ilikuwa kama saa 8 mchana, ulikanyaga baraza fulani ambayo ilikuwa ina geti ya rangi nyeusi. Geti ya rangi nyeusi haikuwa na maana yoyote kwamba kulikuwa na tatizo, lakini tatizo lilikuwepo baada ya wewe kuwa umekanyaga. Kuna mtu alichota mchanga kwa sababu alikuwa anakufuata hatua 10 kila mara ulipokwenda. Na huyu mtu haonekani katika macho ya kawaida, bali anaonekana katika macho ya roho. Yaani wewe ukienda huoni mtu, unaona watu kawaida tu, lakini huyu mtu alikuwa anaonekana katika macho ya kiroho. Yaani anatembea na nguvu, anatumika na nguvu za giza majini. Na tangu wakati huo alipokutumia umetokewa na vitu vingi sana. Na hivi sasa hivi umerithishwa kitu fulani bila wewe kujua. Na japokuwa umekuwa na juhudi ya kumpenda Mungu, lakini sasa hivi uliposimama namna hii, natamka kwa mamlaka aliyonipa Yesu ya kwamba funguka hivi sasa. Touch of Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya uponyaji. Mpe Bwana zaidi ya kilo, zaidi ya nguvu, zaidi ya hapo. Hallelujah. Si wakati mtu akikutana na ufalme wa Mungu hawezi kuwa kawaida. Angalia machozi yote yanayomtoka ni kwa sababu anajua kwamba Bwana ameongea naye kitu cha kweli. Hamna mtu anayeweza kulia tu hivi hivi kama mwenda azimu. Lakini ukiona mtu anatoa machozi, jua ya kwamba kuna kitu cha kweli amekipokea. Tuko vizuri? Kwa hiyo sasa fungua kwanza Biblia yako hapa, nimalizie hili neno hapa kwa kifupi. Mimi huwa sina mahubiri marefu. Mambo yangu huwa ni maelekezo na maagizo tu ya serikali ya utukufu ya ufalme wa Mungu. Katika huduma hii hutanisikia nikifanya mambo yafuatayo. Hutanisikia nikikwambia wewe ni mwenye dhambi utaenda motoni, kwa sababu mimi kazi Mungu alionipa kama msemaji wa serikali ya mbinguni, unaponiona nimekuja karibu yako, wewe mwenyewe unajihukumu dhambi zako peke yako, unatubu peke yako. Na wewe unajua kabisa ya kwamba wenye dhambi hawawezi kuingia ufalme wa Mungu, hilo unalijua. Kwa hiyo mimi siwezi kukuhukumu wewe tena, kwa sababu tayari unajua. Hao wanaoongea maneno hayo kila siku mpaka leo hawajaweza kufanya kazi ninayofanya mimi. Bado wanang'ang'ana kutoa pepo mmoja masaa 10. Hebu fungua Biblia yako hapa. Mathayo sura ya 21 mstari wa 8. Umefika? Mathayo sura ya 21 mstari wa 8. Hebu sikiliza habari za Yesu hizi, na nitazisoma tu, wala sitaongea kwa kirefu, wala sitafafanua mambo mengi. Sikiliza. Mstari unasema hivi: watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Mstari wa 10. Hata alipoingia Yerusalemu, sema hata alipoingia Yerusalemu. Unadhani ni nani huyo? Safi sana, ni Yesu. Sikiliza. Mji wote ukataharuki. Nabii ameingia, mji umetaharuki. Na hii huduma katika nchi hii ina nguvu ya upako wa tofauti kabisa, na hali yake ni tofauti kabisa. Na vita vyake ni vikubwa, na vita vyake ndio vimenifanya niwe na nguvu hii kubwa kiasi hiki.
Sio kwa sababu unakuja kwenye dini mpya. Hii sio dini mpya. Huu ndio ufalme ambao wengine wanajaribu kuuhubiri. Sasa hapa umekuja live na matendo yake na nguvu inaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo sikuja kujaribisha wala sikuja kwa ujanja. Mamlaka yangu inanitosha. Kama nimefanya kazi za mamlaka na zimeonekana, huo ndio ufalme wa Mungu. Lazima mtu heshimu. Biblia inasema mpe heshima yeye anayestahili heshima. Yesu aliingia mjini Yerusalemu. Siku zote walimsikia yuko Galilaya, Nazareti, Kapernaum. Kwa wale mliokwenda Israel mnaelewa hilo jambo kwamba Galilaya kuko mbali na Yerusalemu, inabidi usafiri kwenda kule. Wale ambao wamekuwa wakimsikia Yesu muda wote akihubiri Galilaya ni mbali na Yerusalemu. Yerusalemu ndio lilikuwa jiji la wakati huo. Kwa hiyo wakawa wanasema, huyo yuko kijijini tu Nazareti, lawezaje na jambo jema kutoka Nazareti? Ghafla Yesu akaamua, sasa wacha tuingie mjini. Wacha tuingie mjini. Yesu akaingia mjini. Wakaanza kusema, twasikia miujiza na ishara nyingi ambazo unafanya. Alipoingia mjini walimtambua, halafu wakamwandika vibaya hapo hapo. Lakini angalia hapa. Tumefika mstari wa ngapi? Wa 10, eh? Panaanza na neno hata, huko pale? Okay. Hata alipoingia Yerusalemu mji wote ukataharuki. Watu wakisema, ni nani huyu? Who is he? Kuna alama ya kuuliza pale, kama Biblia yangu ndio inaonyesha hivyo. Sijui kama ya kwako inaonyesha alama ya kuuliza. Huyu nani huyu jamaa? Huyu mimi sijawahi kumsikia huyu. Unajua hata mapepo ya aina nyingine pia yanaweza kumuuliza mkuu, huyu nani huyu? Mapepo mengine yakasema, wewe unacheza na GeorDavie, utang'olewa meno. Sijisifu, ndivyo nilivyo. Mimi sio kama tu, sio miongoni mwa watumishi wa Mungu, bali mimi ndiye msemaji wa Mungu, nabii. Maana yake ndio hiyo. Yaani mimi katika cheo changu ndio ninaweza kumwambia mtu, wewe kuanzia sasa utakuwa mtumishi wa Mungu, ndio maana yake. Au wewe nimekufuta kazi katika serikali ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio maana ya nabii. Hii Biblia imeandikwa na manabii. Ila walioleta wokovu walionyesha ufalme wa Mungu kuwa ni kipande, wizara moja tu, wokovu. Halafu wakaweka watu wao, wachungaji, wainjilisti, wakasahau manabii. Na Biblia inasema wa kwanza mitume, wa pili manabii. Unasahauje msemaji wa serikali? Unamsahauje? Halafu utaongea, utasema neno hilo, nani amekutuma? Hivi ukimsahau msemaji, halafu utasema hilo neno, nani wewe amekutuma? Hey, haleluya, haleluya. Haya, hao walikuwa wanahubiri, angalia. Mji ukataharuka, wakasema ni nani huyu? Makutano unajua ni kina nani? Ni wale waliomfuata Yesu, kama wewe hivi. Wakasema huyu ni yule, malizia kwa sauti kama Biblia yako inaonyesha vizuri. Huyu ni yule askofu. Huyu ni yule mchungaji. Huyu ni yule mwinjilisti. Je? Hayo makofi umejipigia wewe, sasa mpigie Bwana. Huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Angalia ule mstari unaofuata. Yesu akaingia ndani ya hekalu. Maana alivyokuja mjini hakuishia kwenye mkutano wa Injili. Na ninataka kuambia Injili maana yake sio wokovu. Injili ni neno, Injili tafsiri yake ni habari njema, kwa Kiingereza good news, na tafsiri iliyobobea zaidi kwa Kiingereza ni gospel. Neno gospel linatafsiriwa kwa Kiingereza kuwa ni good news. Kwa Kiswahili habari njema. Habari njema sio wokovu, habari njema ya ufalme wa Mungu. Kila mahali Yesu aliongea habari njema ya ufalme wa Mungu. Yesu alimjibu mtu mmoja tu swali juu ya wokovu. Tena yeye ndio aliuliza. Anaitwa, malizia msomaji wa Biblia. Safi, Nikodemo, kiongozi wa dini. Yeye ndio alimwambia mwalimu, nifanyeje niweze kuokoka? Ndio akamwambia inabidi uzaliwe mara ya pili. Sasa neno kuzaliwa mara ya pili nitakapokufundisha litakushangaza, yani litabadilisha historia yako yote ya maisha. Kwa sasa hivi umeambiwa kuzaliwa mara ya pili ni kufanya mambo yafuatayo. Nyanyua mkono juu namna hii. Sio wewe. Kule ulikokuwa unaambiwa. Nyanyua mkono juu. Inamisha kichwa. Funga macho. Rudia maneno haya. Baba Yesu, Baba Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Halafu unaambiwa njoo mbele pole pole, nyata mtu asikuone. Halafu wengine wanaambiwa hakuna mtu anayetakiwa kunyanyua kichwa kuangalia, wote vichwa chini. Kwani hujawahi kuyaona? Mbona unajibu kwa wasiwasi? Lakini serikali ya Mungu, mtu anakuja mwenyewe anasema, Nabii, niombee, mimi ni mwenye dhambi. Yeye peke yake, na ajali mtu. Nimekutana na maelfu kwa maelfu ya watu wakianguka mbele yangu wakilia, machozi yanayolia mpaka mimi naanza kulia mimi. Yaani naacha kumwangalia yeye, naanza na mimi kulia. Anasema nisamehe. Sio Mungu anisamehe, nisamehe. Kwa sababu ya ule utukufu anauona anaponiangalia. Ule utukufu watu wanapotandika nguo kwa hiari yao. Sio mimi nikanyage, hata gari yangu ikanyage. Mnakumbuka Yesu punda alikanyaga nguo? Ndio unaleta wivu katikati ya watumishi. Ndio wanaacha kuhubiri neno, wanaanza kutunga mahubiri ya kumpiga mtu mmoja ambaye anajua kazi yake katika ufalme. Angalia hapa. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza. Business in the church. Makanisa yamegeuka biashara sasa hivi. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao. Yani maana yake chenu kimeisha. Kinalobaki hapo ni la nabii tu. Basi. Na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Angalia mstari wa 14. That's powerful. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Au ningeweza kusema akaenjoy kuwaponya, maana ndo serikali imefika. Kazi ambayo walokole viongozi walikuwa hawawezi kuifanya. Lakini angalia, sema lakini, mstari wa 15. Haya, lakini wakuu wa nani? Wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema Hosana mwana wa Daudi. Wangapi mnajua kwamba kama unafuatilia historia ya Nabii GeorDavie, unajua kwamba nguvu ya Mungu inapotembea nami, watu mara nyingine huimba nyimbo, wengine husema Yesu, Yesu. Unadhani kwa nini wanasema hivyo? Wametumwa? Mpaka mimi huwa naogopa, nasema hawa watu vipi tena? Mbona wanamtaja mkuu wangu tena? Wanataka kunichonganisha nini? Yesu ananiambia hivi, usijali mwanangu, kwa sababu si mimi nilisema ya kwamba utukufu ule alionipa Baba wakaniita hivyo, nimewapa, nimekupa wewe. Angalia hapa mbele. Anasema walipoona yote hayo waliokuwa wakiimba na kusema, malizia hicho kipande.
Walikasirika.
Biblia yangu inasema walikasirika. Sijui Biblia yako inasemaje? Walikasirika. Sasa saa ya kukasirika watu imefika. Kwa maana hakika ni lazima niifanye kazi ya Baba yangu wa mbinguni. Kwa maana hakika ni lazima niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Tunaamini ya kuwa kipindi hiki kimeagusa maisha yako. Tungependa kusikia kutoka kwako. Kama wapenda kutuandikia au unahitaji maombi, na kama labda wapenda kutegemeza huduma hii ya GeorDavie Ministries, wasiliana nasi kwa anwani hizi: GeorDavie Ministries, sanduku la posta 1405 Arusha, Tanzania, Eastern Africa. Ama labda wapenda kutupigia simu, namba utakazotumia ni 0754 3151 91, 0784 3151 91, 0715 3151 91. Namba nyingine unayoweza kutumia ni 0754 783030. Namba hizi ziko wazi kila siku kwa masaa 24. Mwenyezi Mungu awe nawe.